Wenzangu, habari za masiku tena. Mimi ndo haya, mimi mwenzenu mwanamke mwenzenu, nimekuja tena leo tuongee mambo yale ya muhimu, tuongelee mambo yale ambayo yanatuhusu sisi, umeona eh? Lakini kabla tujaanza, kama kawaida yangu, kwa wale ambao wasionijua mimi, jamani, ni Siri ya Mwanamke Mkakamavu, au unaweza ukaniambia ni Lucy. Jina langu naitwa Lucy, na channel yangu kama kwa wale ambao hawaijui ni channel ambayo napenda sana kutoa mambo muhimu yale ambayo yanatusaidia sisi wanawake tuendelee. Lakini nilipumzika kidogo kwa sababu ya ujenzi na kila kitu, na ndio maana sikuwepo. Lakini sasa nimerudi tena, ndio tumeanza tena nini, tuanze tena mambo ya kujifunza mambo makubwa kubwa. Ni matumaini yangu kwamba sasa hamtakosa vipindi vyote. Jamani, kabla sijaanza, sijaendelea na mambo yetu, mambo yale matamu matamu, si mnajua tena. Ngoja niwaambieni kwamba jamani wakubwa, shikamoni kutoka moyoni na wapendeni sana. Jamani vijana wenzangu, mambo vipi? Habari za masiku? Jamani, mbarikiwe sana na karibuni katika kipindi haka tuongee. Kama ulikuwa umekaa kwa jikoni, hakikisha unamaliza kupika kabla hujaanza nini kuangalia. Kaa kwenye kochi, chukua nini blanket lako, ukae usikilize, mwambie sweetheart, sweetheart, ngoja nisikilize kitu cha muhimu. Kama uko peke yako, uko single, basi sema kwamba haya, ngoja nimsikilize Siri ya Mwanamke na nini anasema nini. Basi wapendwa wangu, kabla tujaendelea, tunajua katika kila jambo lazima umtangulize Mungu, kwa sababu ukimtanguliza Mungu ndio mambo yanaiva, ukimtanguliza Mungu ndio mambo yanakuwa matamu. Basi ngoja tumtangulize Mungu kwa hili. Mwenyezi Mungu, ninasema asante. Ninakupa sifa, ninakushukuru na kusema asante kwa kutupa zawadi ya kuiona siku ya leo. Baba, hatuna chochote kile ambacho tuna nini tunakistahili mpaka tuione siku ya leo. Ni kwa sababu tu ya rehema zako. Baba, angalia wanawake wenzangu wote tumekusanyika hapa, tunaenda kuongea, tunaenda kuwasiliana, tunaenda kujifunza kitu kizuri. Ninakuomba kwa upendo wako ajabu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ukatawale mahali hapa na ukafanye kila ninachokuongea kikatoke kule ambako Mungu mfalme wa wafalme unataka kitoke. Nikiomba na kushukuru na kutoa baraka zote kwa wanawake wenzangu na mimi mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Amen. Sasa kina dada wa mama, wapendwa, sasa leo topic inayoenda kuongelea leo inahusiana na wazungu. Maana mmeniandikia message mpaka mimi nikasema, kwani hivi sisi tunataka kuolewa wote Tanzania wote au Kenya wapi tunataka kuolewa na wazungu? Hebu niacheni mimi. Kwa hiyo jamani, nimepata message nyingi sana kila kona kila siku, nikasema ngoja nitengeneze video hii nielezee mambo ya wazungu, kuolewa na mzungu tunapata vipi, inakuwaje? Mwenielewa jamani, mpo? Mwambie shoga yako mhee, Siri ya Mwanamke Mkakamavu karudi, umeona eh? Basi kwa wale ambao wananifuata Instagram, jamani, nawakaribisheni sana mje hapa mjoin, comment, kila kitu, mawasiliano yote, chochote mnachoniandikia nitakuwa nakisoma na kunini na kufanyia kazi. Basi hebu tuanze, maana mtaanza kunisonya, huyu naye akianzaga kuongea anasahau topic iliyomleta, anaanza kuongelea mambo ambayo haya nini, hayahusiki na topic. Hey mama, hebu niacheni mimi, mimi ni Mtanzania, Watanzania tunaongea, So niacheni mimi niongee, niache yale yote yatoke, ya miaka yote ambayo sijaongea yatoke, alafu hapo ndo tuendelee. Basi haya, basi yameisha, nimemaliza. Leo nimeandika nini pointi zote ambazo nitakwenda kuongelea jinsi kuhusu ya wazungu, kwa sababu last time watu wameshanisonya. Huyu naye hebu malizia topic hii kwanza afu uje ya pili, sio unarukia rukia rukia. Haya mama, leo nimeandika, basi niacheni nini, msinisonye, nimeandika kila kitu. Basi kitu cha kwanza watu wanauliza, unampata wapi mzungu? Unampata wapi mzungu yule ambaye yuko serious na wewe? Unajua kuna, mimi nasema hivi, kuna mambo mengine bwana ni nini, ni upendo tu wa Mungu, na kuna mambo mengine bwana ni bahati, na kuna mambo mengine kwamba mtu wewe mwenyewe utoka ulikuwa mdogo unasema mimi mama, mimi hata iweje lazima niolewe na mzungu. Kwa hiyo ukianza kufikiria hivyo ndio unaanza kutafuta nini, unampata vipi mzungu. Wengine wanapata wazungu katika njia za online kwenye nini hizi website, kuna wengine wanapata wazungu kutokea na kazini, wengine wanapata wazungu. Unaweza kumpata mzungu sehemu yote, ni kama vile unavyopata mwanaume yote yule hata wa Kiafrika naye ni hivyo hivyo hata wazungu. Kitu kimoja ambacho mimi ninapenda kuambieni wanawake wenzangu, wale ambao mnapenda kuolewa na wazungu, ninaomba msipalamie kila mzungu. Kwa nini nasema msipalamie kila mzungu? Tatizo ni kwamba wazungu nao ni maskini, wazungu nao wana tabia mbaya, wazungu nao wanapiga, wazungu nao sio vile tunavyofikiria sisi wote kwamba wako romantic, jamani ananibusu, sijui anafanya hivi. Sio wote kwa hivi. Kuna wazungu wengine wanaanza kusema huyu Yaani rangi tu imemtofautisha na Mwafrika. Tena hata Waafrika wengine ni wazuri kuliko hata wazungu. Hicho ndio kitu cha kwanza nilichotaka kuambia kwamba wapendwa wangu, vijana wenzangu mnaotaka kuolewa na wazungu, kabla hujaanza kupalamia wazungu hao wanaokuja nyumbani, embu bwana nenda taratibu, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanawashika wazungu huku wakiwa kwa mabichi, kwa sababu huko Dar es Salaam, sijui Zanzibar, sijui Mombasa, sijui wapi, wanakuja tu kutembea. Lakini asilimia kubwa hawa wazungu wengi wanakuja huko kwa sababu wana maisha magumu sana huku. Lakini sasa wakiondoka huku wakija huku nchi za Afrika, wanakuwa wanapata pesa nyingi, kwa sababu huku Ulaya kama mnavyojua wazungu wakiwepo katika nini, kuna wengine wakiwepo wagonjwa au kuna wengine wakiwepo wazee kidogo, wanakuwa wanapata hela kutoka kwenye nini, kwenye serikali. Kwa hiyo ile hela wanaoipata ndio inawafanya wanafanya nini, wanaishi maisha ya luxury wakiwepo nini, wakija huko Tanzania. Lakini huku nyumbani kwao ni masikini. Tena kuna wengine ni masikini hata kuliko huko nyumbani. Na kitu ambacho nataka kuambia kwamba kama wewe umeonana na mzungu, sijui kwenye bichi, sijui kwenye basi, kwenye daladala, sijui kwenye disco, sijui wapi, jaribu kuongea naye. Jaribu kuchukua kitu hiki kiende taratibu, kwa sababu bwana, hawa wazungu mwisho unaweza ukaishia kwamba ukaishia nini kwenye nini, kwenye kaburi. Ni watu wengi, wanawake wengi sana wamekuwa wakiweka uhusiano mkubwa sana na wazungu, hata hawajui alikotoka, hajui huyu mzungu ni nani huyu, ni nani, mla nyama, sijui mla binadamu, sijui anatokea wapi, anaishi vipi, hawajui. Wanachotaka ni kupalamia ili kila mtu aseme ah, huyu dada kaolewa na mzungu au mume wake wazungu. Lakini mama, hawa wazungu tunaopalamia hawa ni yani, hawa ni wale tu, hata wale hata ni wale, yaani nikichukulia mfano hawa wazungu ambao tunaona sisi wanakuja huko, tunaona kwamba ni babu kubwa ambako unawakimbilia huku, tunaona kama leo ndio wale wa Manzese, wale wa Kariakoo ndio hao wengi wanakuja huko kwetu Tanzania, wengi sana. Kwa hiyo yani hicho ni kitu cha muhimu sana, angalia ni kwa sababu unajua sisi wa Tanzania tumekuwa tunajishusha sana, tunajishusha. Hivi mimi unajua Kiswahili kinanishinda. Aki ngoja mimi tu niache. Haya, hebu niambieni, tunajishusha. Ah, sasa nimeweza. Sisi wa Tanzania tumekuwa tunajishusha sana, tumekuwa tunajidharau sana. Hichi kitu mimi nimekuja yani kukifikiria sana nilivyokuja nilivyokaa huku Ulaya, naona jinsi tunavyojishusha, naona jinsi tunavyojiweka chini kwamba sisi ni si kitu. Lakini sisi tunajua ni kitu kikubwa sana. Na hicho kitu ambacho ndio kinachofanya kwamba watu wengi watudharau sana. Kwa sababu wazungu, hebu angalieni kitu mfano mdogo. Wazungu wakija katika nchi zetu wanaonekana ni babu kubwa kwamba watalii hawa wamekuja watalii, tunawafanyia hiki, tunafanyia hiki. Sasa hebu angalia wewe ukija huku kwao, uje Ulaya, ukija kwao wewe ni mkimbizi, wewe sijui mimi, unapewa majina yote, majina yote yale mabaya unapewa wewe. Alafu hapo sasa hawajaanza hata kukudharau. Kwa hebu tuachie topic nyingine, msije mkaanza kunitukana. Hey, tumesema tunaongelea kuhusu wachumba. Topic cha muhimu cha pili ambacho nataka kukwambia, kuna wazungu ambao wanatoka huku Jerumani wanakuja huko hawajui Kiingereza. Na wazungu wa Jerumani kwa mfano wana majivuno, hawapendi kuongea lugha nyingine. Hata kama wanajua Kiingereza hawataki kuongea, wanataka kuongea lugha yao. Kwa hiyo kitu cha muhimu, kama wewe umeona umempata mchumba, kama umempata mzungu, unaona kwamba huyu mzungu ananifaa, nimempata sehemu fulani, naona ana mawasiliano mazuri, ananiheshimu. Kitu kikubwa sana, usiache mzungu wewe akuchezee kama mdoli. Usiache mzungu wewe akugeuze wewe kama takataka. Eti kwa sababu ana rangi nyingine. Mama, hicho kitu usifanye hata kwa moja. Usiache mzungu wewe akuambie hebu piga picha nionyeshe hapa maziwa yako, nionyeshe hapa. Alafu wewe unakaa unampozia. Mama, usifanye hicho kitu. Kwa sababu wazungu kama hao hawaishi na wewe hata mara moja. Wanataka tu wapate hizo picha, waje huku waziuze, wazionyeshe wengine, waone hawa ndio wanawake wangu ndio kwa nao Tanzania, hawa ndio wanawake wangu ndio kwa Afrika. Mama, usijishushe. Ukiona tu umempata mzungu anaanza kuambia hebu piga picha za uchi. Ukiona umempata mzungu anakuambia kwamba hebu nionyeshe nini maziwa yako nikupige picha, huyo hana maana tena, ukimbie umwache, kwa sababu huyo ufiki naye kokote kule. Lakini kuna wale wazungu ambao wana respect, wana nidhamu, atakuheshimu, anakuchukulia kama ulivyo, hata hataki kuangalia eti umejipaka lipstick, umefanya, hata hajali, anakupenda kama ulivyo na rangi yako na nini. Haya, sasa hebu kwanza namba nitoke kwenye topic. Naposema napenda kwa rangi yako na ulivyokuwa, hiyo simaanishi kwamba wewe uanze kuweka hizo nywele uzifuge hata kuchana unashindwa kuchana. Mama, hicho kitu mimi sikitaki, kwa sababu hicho kitu nitakiongelea baadaye. Haya, tunarudi kwenye topic. Samahani kwa sababu hichi kitu huwaga nachanganyia kwa sababu kinakupo kina nini.
Kinanisumbua akili. Mimi sitaki. Basi nataka kuambia kwamba ukiona mzungu umempata, mpendwa mdogo wangu unayependa kuolewa na mzungu, mpendwa dada yangu, rafiki, kitu cha muhimu angalia tabia ya huyo mzungu. Akianza hivyo vitu tu, akianza kitu cha kwanza tu anaanza kukubarabara tu, sijui tulale tayari siku ile ya kwanza, mama anza kutafuta njia ya kuondoka, kwa sababu huyo hutafika naye mbali kokote. Na hata kama akikuchukua uende naye nchi za nje, akifika huko atakwenda kukudharau, hata kutreat vile ambavyo inatakiwa. Kitu kingine, nitaenda haraka haraka ili msikae masaa 20 muangalie video hii tu, nitaongelea tu topic za muhimu muhimu. Haya, kitu kinachofuatia ni kukwambia kwamba ukitaka kunini, ukimjua huyo mzungu ambaye anatoka nchi nyingine za Denmark, za Ujerumani, za Holland, hakikisha mama unajua lugha. Jifunze lugha. Ukiona kwamba huyo mzungu kimenoga, ukiona kwamba he, huyu mimi nampenda, ukiona kwamba huyu mimi lazima niolewe naye, ukiona naye ameonyesha interest kwamba anataka kuolewa, kukuoa, anataka kukuchukua uende naye, uende kwake, amekualika uende kwake, mama, kitu cha kwanza jaribu hata kujifunza maneno matatu, jaribu hata kama kusalimia, kwa sababu mimi nakwambia hivyo sio kwamba nataka nijishaue au nikwambie kwamba hiki na hiki. Mimi naishi miaka mingi huku, nimeolewa na Mjerumani. Mama, nachoongea mimi najua kina maana gani. Kwa hiyo sio kwamba naongelea kwa sababu nimeangalia TV, sio kwamba sababu naongea kwa sababu sijui nimeenda kwa jirani. Ninaishi, nimeolewa na mzungu Mjerumani. Ninachokwambia hizo ni point ambazo mimi mwenyewe nimezipitia. Sio zote, lakini 90% zote nimezipitia. Ndio maana nakwambia mama, cha muhimu ukisema ukipata mchumba Mjerumani, Mdenmark, sijui anatoka nchi hizi za Ulaya, mama, cha msingi mama, jifunze nini? Lugha. Ukishafika katika nchi yake mama, umekuwa kidogo upo interested na ile nini na lugha, hata familia yake inakuwa iko interested na wewe. Sasa ukifika huku hujui hata neno moja, cha kwanza utakuwa unajisikia mwenyewe vibaya. Ukienda kuwatembelea wakwe zako unakaa pale tu unaanza kusikilia tu. Wewe cha kwako kila wakati unakuwa unauliza amesemaje? Amesemaje? Ha. Kwa hiyo unakuwa uko mwenyewe uko bored, unakuwa mwenyewe yani huenjoy ile life. Hata kama ukikuongelea sema huyu naye huyu alivyo mweusi hivi, unaleta huyu ametoka wapi, huyu masikini sijui nini. Unakuwa huelewi. Ukimuuliza mume wako, ukimuuliza mchumba wako mzungu amesema nini, mama yako amesema nini, anakuambia amesema wewe ni mzuri. Haya, sasa ni hapo utakapojijua. Kwa hiyo mama, lugha ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili, ukiona kwamba haya mambo yanaendelea vizuri, anataka kukuoa nini, ni sawa. Muulize kwamba okay, mimi ninapenda kwa nini kusoma lugha. Nenda shuleni, soma lugha, hakikisha unajua kuandika na kuongea. Na kurudia tena, ukiona wewe umepata chance ya kupata mzungu, Mjerumani, Mdenmark, sijui Mholland, lugha ni kitu cha muhimu sana dadangu. Mimi nakwambia kutoka moyoni, lugha ni kitu cha muhimu. Haya, point na nyingine nakwambia ni kwamba usimuoe, usiolewe na mzungu kwa sababu tunataka kuja Ulaya. Mama, utaaibika. Usimtafute mzungu kwa sababu tu unataka kuja kuishi Ulaya. Usitafute mzungu kwa sababu unataka kula hela yake. Mama, nakwambia kutoka moyoni utaaibika. Mimi jinsi ninavyoona huku watu wanavyohangaika wa Afrika, tena usiache kudanganya eti amepiga picha kwenye BMV, sijui amepiga picha kwenye nyumba nzuri, sijui amepiga. Mama, huo ni ulaghai. 99% hawa 99% wa Afrika wengi huku wana maisha sio mazuri. Wanaishi kwenye nyumba za kupanga vyumba viwili, vyumba vitatu na familia nzima. Hawana pesa, hawana kazi kwa sababu hawaongei lugha. Wanaishi maisha ambayo wakati mwingine huko mjini unakutana na mzungu, unakutana na Mwafrika mwenzako amechakaa mpaka unajiuliza jamani, tuko nchi gani? Yaani amechakaa mpaka unawaza kama huyu dada, huyu Mwafrika mwenzangu angekuwepo kwenye nyumbani angepata hata mchicha, hata mrenda angepata, au dagaa angepata, akaongezeka kwa afya kidogo. Utaona mtu amechakaa, amevaa hiyo sketi sijui alipewa sijui na mama mkwe wake, sijui alichukua alipewa toka Tanzania, yaani imejichokea yenyewe, usoni amenona mafuta ya sijui alitumbua, sijui ya samaki. Yaani unajua hutaki kufanya hivyo, lakini wakati mwingine unaona mpaka aibu, unashindwa fanya nini. Halafu ukitaka kama watu wao wako wagumu sana, ukitaka umsaidie utaona hayo majibu utakayopata, utamwenyewe nisameni, utanini, utakoma.
Kwa hiyo ninachokwambia mama, usiolewe na mzungu kwa sababu unataka kuja kuishi huku. Kama wewe mipango yako katika maisha yako umepanga kwamba mimi nataka siku moja nikaishi Ulaya, mama, lakini sitaki niolewe na mzungu. Mama, fight. Fight, tafuta njia zote. Kuna vitu vingi vya kuja huku bila hata kunini kutafuta mzungu. Kwa mfano saizi Ujerumani watu wana nini, nchi ya Ujerumani wanatafuta madaktari, wanatafuta manesi, wanatafuta watu vijana ambao wamejifunza mambo ya afya ya kutunza watu wazee. Hivyo vitu kama hivyo, naona watu wengine wakisikia kutunza wazee wanaona kama ni sijui ni uchafu gani. Ndio huko Tanzania hatuna, huko Afrika hatuna, lakini huku 90% watu wanaowatunza wazee wana pesa kuliko hata yule anayefanya kazi ya kawaida. Kwa sababu hiyo ni kazi ngumu na serikali za huku Ulaya zinajua hicho kitu. Zamani ilikuwa ni hela ndogo sana watu wanapata, lakini saa hizi wanapata hela kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe unasema mimi nataka kwenda Ulaya, mama, lakini sitaki kuolewa na mzungu, nataka tu kwenda Ulaya, mama njoo kwa njia hiyo. Tuma application yako kwenye hospitali yoyote ya Ujerumani au ya nchi yoyote unayotaka kwenda. Waambie kwamba mimi nataka kufanya hivi na hivi, nimesomea hichi na hichi na hichi, weka makaratasi yako. Ukishatuma hivyo, weka hapo. Ukishaona mambo yanaenda vizuri, anza kusoma lugha yao. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hivyo vitu vidogo vidogo ninavyokuambia mama, visikie kwa sababu vitakusaidia. Usioe mzungu ukataka kwa sababu ya kuja kuishi Ulaya. Au unasema mimi naolewa naye huyu si mzee, nikifika kule namkimbia. Mama, wewe unakuja Ujerumani umeolewa na mzungu mzee au sijui ana nini, halafu unamtaka kumkimbia. Utakimbilia wapi? Unajua lugha wewe? Wapi unakwenda? Mbona utashikwa tena? Akikushika ndo atakunyanyasa wewe, hautatoka hata nje. Naona kwa wale wanaonifuata kwenye Instagram nishaweka story moja kuhusiana mimi, kuna huyo dada nilionana naye analia machozi. Anaambia amekuja huku Ujerumani anajuta. Haruhusiwi kwenda nje, haruhusiwi kununua nguo, haruhusiwi kununua chochote kile. Huyo mwanaume anamwambia aende kufanya kazi, alafu yeye anakula hela ya huyo Mwafrika. Yeye haendi kazini, huyo mzungu anakaa nyumbani. Yaani roho iliniuma. Yaani huyo dada anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, anamlisha mume wake mzungu, ananunua kila kitu, lakini haruhusiwi kwenda shopping, haruhusiwi kwenda kununua nguo zake anazozitaka. Mnataka maisha hayo? Sidhani kama unataka maisha hayo. Kwa hiyo mimi ninachokuambia kwamba hawa wazungu tunawadandia, tuwaache. Kwa sababu na wenyewe wanaweza wakati wengine ni wabaya, ni wabaya hata kuliko hata Waafrika wenzetu. Kwa sababu unaona watu wengi wakienda kwenye Instagram wanaona, oh jamani, nimepata mzungu. Nimepata mzungu, mimi nimeolewa naye, ndio Mjerumani ndo naenda nakwambia tunapendana. Haya, haya mnapendana. Hujua anakotokea wapi, hujua analala wapi. Yeye amekuwekea tu video kama anavyokuwekea mimi, wewe unajua ndio uko kwake, kumbe mwenzako yuko studio anafanyia video zake zote, akitaka kuongea nawe anaenda studio anaongea na wewe. Wewe unajua na kila kitu. Anapiga picha ya gari ya jirani, wewe unajua wao. Anapiga picha nyumba ya nyingine, unajua wao. Utakapofika huku anaishi kwenye chumba kimoja, hana kazi, ana saa nyingine hata hana chakula, anaenda sehemu ile ambayo huko kuna wale watu ambao hawana pesa nyingi, waga wanaenda kuna sehemu ya kwenda kula anaita tafe. Wanaenda kwenda sehemu ya tafe kwenda kula chakula. Mbona utakoma? Utalia, utakumbuka nyumbani, utakumbuka mrenda wa nyumbani, utazikumbuka zile dagia za bagia za jirani, utakumbuka ile hina na umbea wote wa Kivelanda unachokifanya, kwa sababu huku Ujerumani utaongea na nani? Wewe usije kuna mtu anaongea Kiswahili au Kiingereza Ujerumani. Wazungu Wajerumani wakorofi hawaongei Kiingereza. Hata kama anajua hata yeye ataongea na wewe nyumbani, lakini akishatoka na wewe nyumbani, hata akienda kwa familia yake anaanza kuongea Kijerumani. Haya, sasa hapo utaona na kazi yako. Kitu cha pili, kina mama, hebu acheni kujinasisha mimba. Hicho yaani utaona huku mtu Mwafrika ameolewa na mzungu, ana watoto wengi kama sungura, 1 2 3 4, yaani mpaka mtu anajiuliza hivi nini kinachoendelea? Mama, sisi wa Afrika unajua ni wazuri tukijipenda. Sisi wa Afrika unajua wazuri tukiwa porini, tuna majivuno yetu yale. Unajua mama Mtanzania, eh? Namshukuru Mungu sijawahi kuwaona Watanzania wengi sana huku. Lakini nchi nyingine wako wengi sana, lakini Watanzania ndio waona sio wengi sana. Na wale nao ambao nimeshawaona at least wana maisha fulani hivi mazuri. Umeona eh? Kwa hiyo nachotaka kukwambia mama, hata mara moja usijinatishe mimba, usimuoe mtu kwa sababu unataka kuja kuishi Ujerumani au nchi nyingine.
Usitake kufunga naye ndoa na mtu ili tu wengine waseme, he, nakwambia yule kaolewa na mzungu, bwana yake ni mzungu. Mama, acha hiyo kitu. Kwa sababu hicho kitu kitakufanya wewe ufe mapema na BP ambazo wewe hazikuwepo katika kichwani kwako. Kama na wewe ukitaka kuolewa na mzungu na unajua kwamba una akili, unajua umesoma kitu, kwa nini usi apply jamani? Apply, sema mimi nimesoma hiki na hiki na hiki, nataka kufanya hiki na hiki. Ukifika huku unajua rangi zetu ni nzuri. Ukishafika huku Ujerumani, una kazi yako, unafanya vitu vyako, unajua wazungu wote wanajigonga wenyewe. Wanakuja wenyewe wanapanga foleni. Wewe kazi yako kuchagua. Huyu, huyu ana nywele ndefu mno. Huyu ana meno marefu mno. Huyu ni mfupi mno. Huyu. Alafu hapo ndo unapiga goti unasema, Mungu, nimeona wazungu watano, yupi ananifaa? Umenielewa mama? Lakini sasa wewe ukisema kwamba unadandia yule mzungu uje huku ili uanze kuishi maisha, mama unajidanganya. Kwa sababu serikali ya Ujerumani kwa mfano saizi, yaani huwezi ukafanya hicho kwa sababu ukifika huko cha kwanza watakwambia kwamba wewe una hata hiyo hela ya bure hupati. Kitu kingine, ukishakuwa umesoma mama, at least unajua hata vijimaneno vitatu vinne. Ukisha umekuja huku Ujerumani, labda umeolewa na mume wako, umekaa naye na wewe mzungu wako, mama tafuta kazi. Biashara za kukaa nyumbani na msubiri mume wako unapata pesa, wazungu unachokesha. Unajua wazungu bwana, wazungu sio kama Waafrika. Waafrika wanasema kwamba umeolewa na mume wake, mume wako anatafuta pesa, mama wewe unakaa nyumbani unafanya msosi, unasafisha nyumba, unalea watoto. Kwa mzungu hiyo kitu hamna. Kwa mzungu wote nyie mko sawa. Unaenda kazini, anaenda kazini, mrudi nyumbani, kila mtu ana nini, ana pesa yake. Kama huna pesa ndo pale unakaa nyumbani, kama nilivyokupatia story ya kwanza, kazi yako tu kukaa, kusubiria akirudi nyumbani, anafanya anachotaka yeye. Kwa hiyo mama, hicho kitu kingine ninachokwambia, ukifika kwenye nchi zao, unajua kwamba mimi ninaishi na huyu baba, ninaishi na huyu mzungu, nitaishi naye muda mrefu. Mama, tafuta kazi. Unajua watu unajua wanadharau, tafuta kazi yoyote, hata kwenye hoteli mama, hata kama ni euro 100 ni ya kwako. Umeona? Hata kama ni euro 50 ni ya kwako. Umeenda kazini, umefanya kazi, utapata respect, utapata nini? Utapata heshima kwa sababu unaondoka asubuhi unaenda kazini. Umenielewa mama? Nitaenda haraka haraka. Kitu kingine nataka nikuambie kwamba kitu kimoja, wazungu sio vile wote tunavyofikiria walivyo. Tunaangalia sijui tamthilia za wazungu, tunaona wanakukibusu, oh baby I love you. Sio wote wako hivyo. Wazungu ni wakatili. Unanisikia mama? Unanisikia mdogo wangu? Unanisikia rafiki? Wazungu wanaweza wakawa wabaya hata kuliko Waafrika wenzetu. Hicho ndo nataka nikwambie. Wazungu wana hasira pia kama wanaume wote wale wa Kiafrika. Lakini tofauti kati ya wanaume wa Kiafrika na mzungu, mwanaume wa Kiafrika anaweza kaona haya kidogo, anajua familia yake akikutendea kitu kibaya sana ataona haya. Lakini mzungu akiamua hapa akiamua anakupiga, akiamua anakuua, anakuweka kwenye friji, tena umekuja hapa wewe umejijia tu hivyo hivyo, umemvamia huyo bibi huyo babu sijui, umekuja hapa, naye atakaye kutafuta ha? Au ndugu zako atapiga simu mpaka atachoka, anaitwa bili, atajua uko wapi. Cha muhimu sana nakwambia tena, rafiki yangu, mdogo wangu, dadangu, wazungu sio kama vile tunavyowafikiria. Ni wengine wazuri, ni kama Waafrika wengine wazuri, na wengine wazungu ni wabaya, ni wakorofi, ni wana majivuno, wana tabia mbaya kama wale wengine pia wa Kiafrika. Tena yule Mwafrika unaweza kuanza kumtukana hata kwa Kiswahili, mkagombana mkagombana, baadaye mkapata. Lakini sio wazungu. Wazungu wakati mwingine akishaanza kukuhasi, anakuhasi kuanzia kidole cha kuchani mpaka nywele yako ya juu. Ni mme wako huyo, utakimbilia wapi? Huna nauli, hujui Kiingereza, hujui Kijerumani, utaenda wapi? Hivi unanisikia? Kwa sababu hapa najibu tu maswali yale ambayo watu wengi mmeniuliza, tena vijana wadogo wadogo sana, miaka 18, miaka 20, miaka 25 mmeniandikia kuhusiana na hii topic. Na ndio maana nataka kuongelea kiundani. Kwa wale ambao naona wameshaolewa, mnaona kama hii haiwahusu, labda mnaweza mkamsaidia hata mtu ambaye unaona kwamba anataka kuolewa na mzungu. Jamani, tuwe waangalifu. Nakwambia tofauti, nakwambia kitu kingine, wazungu ni binadamu, tofauti yake tu ni rangi, lakini na wenyewe wana tabia mbaya.
Wenyewe ni wakorofi, na wenyewe ni wavuta sigara, na wenyewe ni wakunywa pombe, na wenyewe ni masikini. Umenisikia mama? Nimekupa mfano sasa hivi wa yule dada ambaye analisha familia nzima. Yeye ni Mwafrika, anaenda kila siku kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaenda kazini, haruhusiwi kununua nguo mpya, anapewa mshahara. Huyo mume wake mzungu anamwambia nipe mshahara, anampa mshahara mzima. Hivyo unataka kuishi hayo maisha mama? Mdogo wangu usifanye hivyo. Lakini kitu kingine sasa, ngoja niongelee ule unono mwingine. Wengine wanasema hiyo haiwezekani kwamba mimi na mzungu lakini sio hivyo. Sasa naongelea upande mwingine. Mzungu akikupenda mama, hata kama uwe una nini, una meno mawili, anakupenda. Hicho ndo anaona utamu wenyewe. Hata kama uko nje kuna watu 500, 600, lakini wewe amekupenda wewe. Unajua kuna ule mapenzi yale, anakupenda hata kama una vidole viwili, anakupenda hivyo hivyo. Hicho ndio kitu ambacho kiko positive kwa cha upande wa pili wa mzungu. Na ndio maana nasemaje, kama ukiona mambo yako wewe yanaenda hivi na unataka kuolewa na mzungu, muombe Mungu, mkabidhi Mungu, mwambie Mungu nichagulie mzungu yule ambaye unaona ananifaa, ambaye atanipa nini, ataniheshimu kama nini, kama binadamu. Ataniheshimu sio kwa sababu yani, ataniheshimu kama nilivyo bila kuchagua nina rangi gani kula, aniheshimu kama nilivyo. Na asilimia kubwa Wajerumani wanapenda sana watu weusi. Hiyo ni kawaida. Lakini sasa ndio ukimpata anakupenda, mama anakupenda, unajua anakupenda. Hata wewe una kilo 200, hiyo haijali. Sijasema kwamba wewe uanze kula mpaka uwe kilo 200. Huo nishawaambia hiyo sio kitu nzuri. Biashara, naomba nitoke kwenye topic kidogo, nataka nirekebishe hichi nilichosema. Biashara ile ya kula, unakula saa 10 usiku, sijui saa 4 usiku, sijui chapati za jana, sijui za juzi, hizo zinavimbisha matumbo na unaongeza kila siku kilo 2, kilo 3, baadaye una kilo 200. Mama, huo ni ugonjwa. Hii topic nitaongelea tena kwenye video yangu nyingine. Sisi wa Tanzania, kwa nini asilimia kubwa tunaumwa sukari? Kwa nini tuna BP? Kwa nini tuna unene? Vinatoka wapi hivyo? Vinatokea wapi hivyo? Tutaongea topic inayokuja. Ngoja nikifunge kitabu, sijaongea hicho kitu, tutaongea baadaye. Tunaendelea na wazungu. Kitu kingine, wazungu akikuoa wewe haimaanishi kwamba ameoa familia yako nzima. Hicho naomba usikisahau. Akikuoa wewe, hakikisha kwamba wewe mwenyewe unajishughulisha, unapata pesa ya kusaidia nyumbani. Lakini kuna wale wengine pia wana nini, wanapenda kusaidia pia. Anasema baby, angalia wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi, tukichanganya kidogo tunasaidia familia hii inakuwa vizuri. Kitu kingine, mama mkwe. Ngoja nikwambie, wabibi wa Kijerumani umeolewa na mtoto wake alafu hujui Kijerumani, utamkoma. Watu wanasema mama mkwe ni sumu, mama mkwe msumu. Basi mama mkwe wa Kijerumani ni sumu sumu sumu. Lakini sasa utamu wenyewe unakuja ni kwamba ukimkabidhi Mungu, hata awe sumu kiasi gani anabakia chini. Hapo umenisikia mama? Ukimkabidhi kwa Mungu, Bwana, unajua Mungu wa ajabu sana. Najua wengine hamtaki kusikia mambo ya Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kizuri kama kumjua Mungu. Hakuna kitu kizuri kama ukijua kumfunga mtu kwa damu ya Yesu. Hamna kitu kizuri kama mtu ukimloga kwa damu ya Yesu. Na shetani aingilie wapi? Hebu niambie. Hata kama mama mkwe, nilishawaambia, sijui kama niliwaambia story yangu mimi. Nimekuja Ujerumani mimi hapa, tena najua Kijerumani changu, nimekuja Ujerumani hapa, mama mkwe aliniletea nyodo. Si mnajua tena huyu Mwafrika, mimi mtoto wangu huyu mama, tena mimi nilikuwa na bahati, sijui ipi, mama mkwe wangu ana pesa, baba mkwe yani wana pesa. Hasa akajua kwamba huyu mtoto katoka kwa Tanzania ata nini, hana pesa, anataka kula tu nini hela ya mwanangu, anataka kula tu pesa za kwetu. Mama nikamwambia hapana, mimi ni Mwafrika tena ule wa huko Mbena, jamani wa Mbena mpo? Ha, mimi nakwambia napanda mpaka maboga kwenye nini, kwenye nyumba yangu. Mimi nimekuja hapa nimefanya kazi, kazi yote ile naifanya. Kazi yote ile nimefanya, lakini kitu ambacho sijakifanya ni kujiuza. Hicho kitu kibaya sana. Yaani huku Ujerumani ukija huku ukianza kujiuza mwili wako, utabaki sana. Utafukuzwa, utatolewa, utafanyiwa mambo mabaya, utafanyiwa mambo mabaya sana.
Kwa hiyo kitu cha muhimu hicho, yaani ukija nchi za watu huko, hayo mambo ya kujiuza yaache, mambo ya kukimbilia vizee acha, hebu acheni hao wazee jamani. Unajua wakati mwingine najua watu wanasema hey, na huyu mapenzi si hayachagui. Mama, wakati mwingine mapenzi yanachagua. Wakati mwingine mimi naombeni mnisamee kwa wale wote ambao mnanisikia alafu mpo katika situation hiyo, kwa sababu last time nimeona mtoto wa Kiafrika, yule msichana alikuwa naona miaka 15, 17 au 18, mimi sijui, ana huyo babu mume wake. I mean, sijui Watanzania wenzangu mnasemaje, lakini unajua mtu unakerwa. Umeona tena basi baki Tanzania muoe tu Mwafrika mwenzako kwanza, na wenyewe wako hivyo hivyo. Umeona? Yaani naona naondoka kwenye point kwa sababu kuna vitu vingi nataka kuambieni nyinyi wadogo zangu mlioniandikia. Nataka tu kuwaonyeni kwamba shika hizo point nilizokuambia, utapata maisha mazuri, utapata mzungu wako, utaishi maisha mazuri, atakuoa, atafanya chochote anachokitaka, lakini hata mara moja usijishushe, usijiuze na usijiweke chini, kwa sababu ukijiweka chini wanakuja wenyewe na kukanyaga na mguu, tena utabakia chini hapo maisha yako yote. Sijui kama kitu gani nimekisahau, lakini naona mmekaa muda mrefu mnaniangalia mimi na kunisikiliza. Nashindwa topiki ipi ambayo niongelee ili mnielewe, kwa sababu najua kila mtu ana mawazo yake kwake mwenyewe anayojua yeye. Wengine wanasema huyu kwa sababu saizi yuko Ulaya anataka sisi tusije Ulaya. Hapana, uko free, nenda sehemu yoyote. Na nachotaka kukuambia ni kwamba usidanganywe na picha za Instagram. Usidanganywe na Waafrika wengine ambao wako Ulaya. Sisi maisha yetu mazuri, tunakula kuku kwa mrija. Hao hawali kuku kwa mrija mama, wanatembea hata kilomita 200 kwa mguu, kwa sababu hawana gari, hawana nini, wanaenda kwa daladala, wanaenda kwa nini, maisha yao magumu. Wanaenda kwa jirani, sijui kwa besti wake ambaye ana maisha mazuri, wanapiga picha, wameweka begi kwenye gari, wanatuma Instagram, wamejipodoa, wanatumia na hizo filter sijui nini. Wewe ndio unakaa nyumbani, umekaa nyumbani kwako Tanzania, sijui Kenya, sijui wapi umekaa, unasema hey, maisha ya Ulaya yalivyo mazuri. Mama, maisha ya Ulaya sio mazuri kama vile ambavyo zinaonyeshwa kwenye picha. Huo ni uongo. Mtu ambaye anajua maisha ya Ulaya atakwambia ukweli. Ndio nakwambia mimi ukweli, kwa sababu najua maisha ya Ulaya yalivyo. Unajua una fight, una fight mpaka unafika mwisho unasema kwamba yes, hichi ndio nimekitaka na nimekipata kwa jina la Yesu. Umenielewa mama? Lakini hizi picha za uongo eti mimi na yeye tena mimi kinachonikera, utaona mtu hata anageuza mpaka lugha. Haongei tena Kiswahili. No, yaani unasikia tu yes of course, yeah, my husband, yes of course. Unajua ninakaa kule, Unajua nimeolewa na mzungu, yes of course my husband loves me so much. Why? Kwa nini? Kwa nini wewe uanze kumix Kiswahili na Kiingereza? Ongea Kiswahili wewe Mpemba, sijui Mkinga, sijui Mnyalu, sijui. Ongea Kiswahili. Wewe ni Mtanzania, wewe ni sijui ni Mwafrika, ongea lugha yako. Kwa nini uanze kujishaua kwa uongo, unawadanganya watu wengine ambao wako nyumbani eti maisha ya huku ni mazuri? Si umeona hapa ndo hii ndio ilikuwa birthday yangu, hii ndio tumekunywa champagne. Uongo mtupu, champagne labda anashindwa hata kununua maji ya shilingi ngapi, ya euro 100 tu anashindwa kununua. Mimi unajua napata hasira, Instagram inanifanya nipate hasira nikiangalia mambo mengine ya Instagram. Naombeni msifuate mambo ya Instagram kwa sababu huo ni uongo, kwa sababu huo ni uongo ni mkubwa ambao mimi unanikera. Mmenisikia mpendwa? Ninaomba unisikie kwa, yani wadogo zangu mnisikie. Hayo sio maisha. Instagram sio maisha. Ukitaka kuwa na maisha, hakikisha kwamba una plani yako ya maisha. Andika plani yako. Muombe Mungu. Andika kutoka 1 mpaka 20 unataka kitu gani? Unataka kitu gani Mungu akufanyie? Omba, piga magoti. Hata kama hujasoma, fanya hata kozi ndogo ndogo. Fanya kozi, hebu anza kufanya kozi za masomo ya kutunza wagonjwa, kufanya nini? Hizo ndio kozi ambazo zinalipa kokote kule. Rais wetu mama anaitwaje rais wetu? Jamani, mambo haya mambo ya aibu. Jina lake ni gumu, mimi ninavyoshindwa kutamka haya majina ya Kiislamu. Lakini rais yetu, mama yetu mpendwa, anafanya juhudi ya ajabu. Umeona? Anatuonyeshea jinsi anavyotupenda, anatufungulia hospitali nzima. Kwa nini usifanye kitu kama hicho? Kwa nini usianze kujifunza vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo baadaye unapata hata faida, ambavyo baadaye hata kama ukisema ukienda nchi nyingine unaweza kufanya kitu kingine. Sasa nimeongea mpaka nimechoka.
Nimeongea mpaka sasa nimepata kiu, nimeongea nimepata hasira, nimeongea kwa sababu unajua mimi nawapenda wanawake wenzangu, nawapenda Waafrika wenzangu. Kwa hiyo nikionaga hivyo nakopo napata aibu. Alafu kitu kingine kinachokuwapo kinanikera, utaona hawa wazungu pia wanaona, unaona kama vile wanakufananisha. Anapita Mwafrika mmoja hapa amechakaa, amejivalia hata kanda mbili, sijui alizipata wapi, mimi sijui. Alafu nakuja mimi nimebeba Gucci, nimevaa Louis Vuitton, nimeshuka kwenye Jeep. Alafu wanaanza kujiuliza hivi hawa ni watu ni wawili tofauti. Basi mimi roho inaniumaga. Yaani natamani kama sijui nifanyeje. Last time mpaka nikaanza kulia, mume wangu anasema sasa wewe unalia nini? Si wenyewe ndio wamechagua maisha ya kuja huku. Nikasema lakini na wenyewe wanataka kuishi, wanataka kuwa na maisha mazuri. Pengine huyu mtu amekuja huku kwa sababu aliangalia kwenye Instagram mtu amemdanganya, saa hizi anapata maisha haya. Jamani wapendwa, acheni hicho kitu. Mimi nawapendeni sana. Kama mna swali lolote, kama chochote kile nimesahau kukiongelea, andikeni, mimi nitakiongelea. Jamani nawapendeni sana. Matumaini yangu kwamba topic ijayo, ngoja hii topic ya uzungu sasa tumemaliza. Mimi sitaki kuongelea tena, nimewashawaonya, nimewambieni. Topic inayokuja ngoja niwaambie tutaongelea nini. Topic inayokuja tutaongelea kuhusiana na vitambara. Vitambara vya aina gani? Vitambara viko vya aina nyingi. Vitambara vya kusafisha sehemu za siri, vitambara vya nini, mambo fulani. Yaani nitaenda kuongelea somo hilo. Alafu somo lingine nitakalokuja tena nitakwenda kuongelea mambo gani? Kwa nini sisi wa Tanzania, wa Afrika tunakuwa tuna magonjwa sana ya sukari, tuna magonjwa ya BP, tunakuwa wanene, ni tatizo liko wapi? Ni kitu gani kinachosababisha? Hicho nitakwenda kuongelea. Na mambo mengi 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 yanakuja. Umeelewa? Jamani nawashukuru sana kwa kuongea, kwa kuja mahali hapa, na matumaini yangu kwamba mtarudi tena. Na wengine washanikimbia wasema huyu naye haji tena, tunamkimbia. Mama mimi nipo na nawapendeni sana na nina matumaini kwamba mtarudi tena. Jamani watakieni Jumamosi njema. Leo ni Jumamosi. Ijumaa. Jamani. He. Nawatakieni Ijumaa njema na wapendeni sana na tutaonana tena kwenye topic nyingine mpya. Hivyo ndo tumeanza. Tumeanza topic zetu. Tumeanza hivyo. He, mimi kwa mashauzi naona mtu akasema huyu si ashaanza kujishaua, tuache sisi tukalale. Na wacheni mkalale jamani. Hebu mkalale. Uzee huu jamani. Mpaka miguu imejikalia yenyewe tu. Jamani nawapendeni sana, tuonane nini kwenye next topic. Umeona eh? Wengine watakuwa wanasema ah, huyu kanenepa. He, niacheni mimi ninenepe. He, niacheni mimi. He, mimi sitaki kuwa namba moja. Sitaki kuwa mwembamba kama kijiti. Naacha kingine. Mume wako akikugusa anasema oh baby. Oh baby, kila sehemu unakuwa una kitu cha kugusa. Sio anagusa kote mifupa tu. Ah, mimi hiyo kitu sitaki. Sasa wale wenzangu na mimi wale wanapenda ufupa, mimi sitaki ufupa mama. Nawatakieni jioni njema na wapendeni. Haya, tuonane kwa topiki mpya.